Karibu sana kwenye channel hii ya Tafakari Ukweli. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza. Nakuletea mada inayosema alama ya Mkristo aliyebarikiwa. Alama ya Mkristo aliyebarikiwa. Mwanzo sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa 4 ndio itakuwa kiongozi cha neno letu tafakari ya leo. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 unasema hivi, mpaka atasoma mpaka mahali ambapo nitamalizia. Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 nasema hivi: Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama, Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kibali alichopewa Abeli ni kwamba alikuwa na furaha baada ya kutoa dhabihu zake. Kaini hakukubaliwa, akakosa raha ndani ya moyo wake, uso wake kwa kunjamana. Mungu anamuuliza Kaini, kwa nini uso wako umekunjamana? Maanake sio dalili ya mtu aliyebarikiwa. Na kama unaona kwamba hujabarikiwa, basi kuna kitu fulani hakiko sawa. Sababu Abeli alifanya kitu kilicho sawa, akapata baraka, akapata furaha. Sasa Wakristo wengi wanaishi maisha ya kushindwa, ya kutokuwa na baraka. Unaweza kuwa una hela nyingi lakini hujabarikiwa. Watu hawajui. Kwa sababu gani? Unaweza ukawadanganya watu kwamba umebarikiwa, lakini ndani yako huna raha. Huna amani na mke wako, huna amani na wachungaji, huna amani na watu wengine, huna amani na wafanyakazi wenzio. Utadanganya watu wengine nimeokoka, ni mchungaji, ni nabii, whatever it is, lakini huwezi ukajidanganya wewe mwenyewe. Kama huna raha, huna raha. Ndio maana Mungu ameweka alama hii. Na kwenye kitabu cha Isaya 35, Isaya 35 kuonyesha kwamba hii ni ishara moja kubwa sana. Isaya 35 utakutana na mstari huu unaosema kwamba waliokombolewa na Bwana, sikiliza. Na Isaya 35 mstari wa 10. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Haleluya. Sema huzuni na kuugua zitakimbia. Furaha na kicheko ni sehemu ya watu wa Mungu, ni alama ya kwamba Mungu amekubariki. Kama huna furaha, maana yake uko chini ya laana. Unaweza kuwa na hela nyingi lakini huna raha. Twende kwenye Mithali 10:22. Mithali 10:22. Uweze kuona. Unaweza kuwa na hela nyingi sana za kumwaga, lakini ukiwa huna raha ndio inathibitisha kwamba wewe uko chini ya laana. Haleluya. Mithali 10:22 inasema hivi, baraka za Bwana hutajirisha na wala haongezei huzuni juu yake. Haleluya. Baraka za Bwana hutajirisha na wala haongezei huzuni, hachanganyi huzuni nayo. Mithali 22, Mithali 10 mstari wa 22. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukiwa maskini uko chini ya laana. Naomba unisikilize hapa, usikimbie. Ukiwa maskini uko chini ya laana. Shida ni kwamba hujui jinsi gani ya kuondoka kwenye hii laana ya umaskini. Na moja kati ya njia ambayo itakuthibitisha kwamba kwenye njia sahihi ya kuondolewa kwenye laana ya umaskini ni furaha. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 28:45. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 45 kuna maneno haya: na laana hizi zote zitakujia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Nazo zitakuwa juu yako kama ishara na ajabu, na juu ya uzao wako milele. Unaona, nasema itakuwa ishara. Mstari wa 47, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote alivyokupa. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako. Asema na laana hizi zitakuandama. Unaona?
Zinaorodheshwa hapa, magonjwa, shida mbalimbali zote zinaorodheshwa hapa. Kwa sababu gani? Hujapata kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, hii inaonyesha kwamba unapokuwa huna raha, kuna dhambi ambayo unaifanya lakini hujui kama una dhambi unaoifanya. Twende kwenye Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 17. Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 17. Uone jinsi gani unamkosea Mungu lakini hujui. Yakobo 4:17 inasema hivi, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Na unatakiwa uishinde dhambi kutokana na Mwanzo 4 mstari ule wa 7. Anasema dhambi iko inakunyemelea, inataka ikushinde, lakini lazima uishinde wewe. Kwa hiyo ujue mamlaka yako juu ya dhambi. Unajua, anasema hivi, yeyote ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Kama unajua kusoma Biblia ni mpango wa Mungu na ni jambo jema, kwa nini usome? Kwa nini una muda wa kutafakari neno la Mungu? Huna muda wa kukariri mistari ya neno la Mungu. Kwa nini? Unafanya dhambi lakini hujui kama unafanya dhambi. Utabakia mtu kulalamika tu, mume wangu ananisaliti, oh, watu hawanipendi, hawanisaidii, watu wananiloga, sijui na nini. Manabii wa uongo watakula hela zako, watakupa mafuta, watakupa sijui maji, watakula hela zako, kwa sababu hujui kwamba umewekewa alama. Haleluya! Umewekewa alama, unapaswa ustandi, usimame kama kichwa na wala sio mkia. Zaburi ya 20. Zaburi ya 20 kuanzia mstari ule wa 6. Zaburi ya 20 kuanzia mstari ule wa 6. Zaburi ya 20. Sikiliza maneno ya Bwana upate kuinuka ukasimame. Mstari wa 6. Sasa najua kuwa Bwana amwokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, bali sisi twalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama imara. Asema wengine wataanguka, lakini sisi tutasimama kwa sababu tumepakwa mafuta. Sisi ni mamasihi wa Bwana. Yesu akazungumza kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, asema utukufu ule alionipa Baba nimewapeni na nyinyi. Haleluya. Asema utukufu aliopewa na Baba nimewapa na nyinyi. Kwa hiyo usiwe mtu wa kushindwa shindwa, ukawa mtu wa huzuni. Kwenye Isaya 53 anasema amechukua huzuni zetu zote, kwa kupigwa kwake sisi tumepona, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Haleluya. Anasema adhabu iliyostahili kupewa sisi amepewa Yesu. Umekombolewa kutokana na laana zote kwa damu ya Yesu. Soma Wagalatia 4:13. Umeondolewa kwenye laana za aina zote. Laana ya umaskini imeondolewa kwako. Tumia mamlaka ulio nayo kupiga vita umaskini katika maisha yako. Unakuwa mchoyo kwa sababu ya umaskini. Mungu haishiwi. Ndio maana akasema kwamba utakuwa kichwa wala sio mkia, utakopesha wala hutakopa. Angalia matangazo ya mikopo siku hizi yamekuwa mengi mno, kausha damu zimekuwa nyingi mno, kwa sababu shetani anafanya kazi. Watu ambao hawamtumainii Bwana. Wewe kama humtumainii Bwana, sawa, ukatumainia mkopo, umepoteza njia. Sasa unaingia kwenye mkopo, mkopo unakushinda, unaanza kumuomba Mungu akusaidie kulipa mkopo. Imani yako ilikuwa wapi mwanzoni wakati unakopa hela? Imani yako ilikuwa wapi? Lazima utubu. Inapaswa utubu kwamba Mungu, nilikosea kwa kuomba mkopo, kwa sababu mimi napaswa kuwa nakopa, nakopesha watu, sio nakopa. Ndio maandiko yanavyozungumza kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba mtakopa, mtakopesha watu, hamtakopa, mtakuwa kichwa wala sio mkia. Kwa hiyo ni mambo ambayo napenda kukuletea kwamba unakosa furaha, na ile furaha inakupelekea kuona kwamba nafunika kope, nafunika dange. Kuna Wakristo wanaodanga. Dada moja, na history ni ya kweli. Dada moja amekutana na bilionea, sio milionea, bilionea, alisoma naye. Sasa bilionea amemkuta kwenye WhatsApp kuna makundi ya watu waliosoma sehemu moja, akamkuta huyu dada ambaye alikuwa anamtamani toka wako shule ya sekondari, alikuwa anamtamani. Unaona bwana, sasa hivi ni amekuwa bilionea.
Sasa akaipata namba yake kwenye group la WhatsApp, akamtafuta. Siku ya kwanza wanakutana naye kaachiwa milioni 2. Siku ya kwanza tu anakutana naye. Na huyu dada ana biashara nzuri tu. Ana biashara nzuri, anaenda China, anaenda wapi? Ana biashara nzuri. Siku ya kwanza amekutana, pewa milioni 5. Hawajafanya mapenzi bado. Siku ya pili anakutana naye anapewa milioni 5. Akaona, akasema kajenge. Sipendi kutoa stories hizo, maana yake atajisikia vibaya akisikia hii story. Lakini cha msingi nazungumza kwamba huyu dada ana hela nazo, anaendesha gari ya milioni 60. Anaendesha gari ya milioni 60. Lakini kadanganyika na hizo hela. Sasa kanipigia simu mara ya kwanza kuomba ushauri. Nikamwambia njoo ofisini, hapa hapa Mwanza. Nikamwambia njoo ofisini, hakuja. Ikapita miezi kama miwili, anakuja ofisini. Dada mzuri kweli. Anakuja ofisini, ananiambia, "Dokta, nimeshindwa kumwacha huyu mwanaume. Nilifunga siku 3 niachane na huyu mwanaume, lakini nikajikuta nimeshindwa." Utafunga sana na utashindwa kwa sababu hujui kanuni, matakwa ya Bwana ili uweze kushinda, hujui. Endelea kuangalia channel hii. Kwa hiyo kuna njia ambayo Mungu anataka utoke kwenye majaribu ya ukosefu wa pesa, ya uzinzi. Kuna njia ambayo Mungu anataka akutoe kutokana na hayo majaribu na hizo dhambi ulizonazo, lakini kwa sababu gani? Kuna vitu fulani hujaviweka sawa. Mungu hakuonyeshi njia ya kutokea. Haleluya. Tuende kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa 12. Kwa hiyo anayejidhania kwamba amesimama na angalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya! Unaona Mungu alivyosema hivi, pamoja na ile jaribu Mungu atafanya na mlango wa kutokea. Sasa huyu dada anayechepuka na bilionea, sawa, hajapewa mlango kwa sababu kuna vitu fulani haviko sawa. Mungu ana njia ya kuletea wewe mlango wa kutokea. Twende kwenye Mwanzo 21 uweze kuona Mungu alivyo. Akifungulia macho, Mungu akifungulia macho, akakufungua macho, utaona njia ya kutokea mpaka ufunguliwe macho kutoka kwenye madeni, kutoka kwenye dhambi za uzinzi. Mwanzo 21 kuanzia mstari ule wa 17. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana wako huko anakolia. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mstari wa 19, Mungu akamfumbua macho, naye akakiona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mtoto alikuwa analia kwa sababu kiu ya maji, walikuwa yuko jangwani Hajiri. Mungu akamfungua macho. Haleluya, na wewe utafunguliwa macho. Endelea kuangalia channel hii na waambie marafiki zako, share na marafiki, subscribe pale itakapokuwa video nyingine upate taarifa sana haraka sana. Mungu akubariki. Kwa heri.